FARDC si hatuna nayo problème. Kama inachoka na vita, inakimbia vita, itupatie mabunduki sie tupigane, si atupoke yake mais tutapigana paske ni nchi yetu. Inaomba nini kutupatia mabunduki tupigane? Kisha watakimbia Kalemie, bakimbia haina problème, sie tupigane mpaka tugomboe mingine yote yenye nakamatiwa Msiti Kivu. Hatupendi maconflits na FARDC. Mwache mna badiscipline, we njo ministre wa défense, wache una badiscipline, mfanye maréunion parallèle, maréunion privé avant wende, wache una badiscipline. Général Padiri aliwezaka kuwa nommé par ordonnance présidentielle, kama yeye ndio atakuwa chargé na affaire RAD na vingine vyote vya wazalendo, lakini depuis akuwe nommé hayapewaka ni bureau gisi iko pale. Heureusement mulikuya naye, mes respect mon général, mulikuya naye, hayapewaka ni bureau, hayapewaka ni chochote kuhusu bazalendo au kuhusu RAD. Ile yote tuko tunaona, nous ne sommes pas des idiots. Et nous sommes en train d'analyser chaque acte yenye mko mnaposer, tuko nakuwa na ianalyser. Pourquoi vous prenez cette guerre en caractère blague? Hii vita muikamata sa vile vita, munaikamata sa vile sijui ni michezo, na ndio yenye natuconfirme que munayua source ya hii vita na mnayua hii vita kunapenda iaccomplir nini kama haiko balkanisation. Nous vous rassurons que vous pouvez balkaniser tous les pays sauf la province du Sud Kivu. Sauf la province du Sud Kivu. Sie watoto wa Sud Kivu tunakatala balkanisation au tunakatala kukuwa dominé na empire Hima-Tutsi, kukuwa dominé na Banyarwanda, tunakatala ile. Kama kubye mwishakula kwa ennemi mutavitapika paske hamutaréussir mission yenu. Je vous assure que kama mwishakula quelque chose, vous allez rater le cible, hamutaréussir, hatutawafaciliter. Na tuko tunasikia maréseaux sociaux partout kunasema bazalendo bashakula rushwa, bazalendo. Hakuna mzalendo mwenye anaweza kula rushwa, na mwenye atakula rushwa si peke wazalendo tutamwéliminer. Kwa hiyo population mko na confiance na sie, même si gouvernement yetu haina confiance na sie, ça je le confirme, mais tutafia nchi, tutafia population yetu. Mpaka saa hii sidhani kama gouvernement inayua Msiti Kivu muko baseigneur de guerre bangapi, haijui. Fika gouvernement inayua kama muko bazalendo bangapi, haijui. Koma mtatudanganya que mtatusoutenir alors que hamuyue hata tuko bangapi.
Mutatusoutenir par rapport na budget gani mtafanya? Mtafanya budget par rapport na nombre gani ya basoda yenye tuko nayo mnayua? Sinaona kama ni kutuflatter tu. Maintenant, monsieur le ministre, sa utarudia Kinshasa, kama ni kesho, kama ni leo leo, wende waambie wengine kama bazalendo biko éveillés na bashanza tususpecter, bashanza tususpecter kufatana na mapromesses zetu utopistes zenye tuko na wapelekea kila siku, na baisha yua déjà plan ya ennemi voire même plan yetu. Wende waambie vile, mon ministre, sie tuko hapa. Arrivée yako njo ilikuwa arrivée ya mwisho tulikuwa tunachunga tusikie utasema nini. Maybe unasema vyote, hakuna kenye tunarizika nakyo. Sasa sie tunakupromettre wewe urudie, le reste tutabakia tuko tunapanga nyuma, si peke bazalendo ya province yote ya Sud Kivu, tuyue gisi tutakomboa province yetu, na ile maaccords yenu mulifanya na adui itakuwa accompli mwingine ma province sauf Sud Kivu. Hatuta céder Sud Kivu paske hatuogopi ennemi. Kama hatuyapiga ennemi sai, paske tulikuwa na baheshimia nyie, tunaobéir kuma ordre zenu, mais hivi tusha découvrir ordre zenu, tukifatana nazo hakuna vile tutafanya, na tutaacha population ikuwe na tuhumilier juu yenu nyie mko natuingiza sio maerreurs, alors que on est capable kugombola le Bukavu dans moins d'une semaine. Merci. Yenye naweza kusouhaiter ni bon voyage, bon retour, na kitatokea nyuma yako, nadhani siku ingine utakia tuona tushakuwa Bukavu.